Kutupa tu taswira katika maeneo hayo. Kwingineko ni kwamba wasimamizi wa vyuo vya afya kutoka vituo vyote katika kaunti ya Kisii hii leo wamejumuika katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya KTRH mjini Kisii ili kupokea vifaa muhimu vitakavyosaidia wakati mgomo wa afya wa bima wakati mfumo wa afya wa bima ya NHIF itasitishwa mbali, huku SHA ikianza kufanya kazi rasmi hii leo. Tunaungana na mwandishi wetu Kombo Alfayo moja kwa moja tujuze kinachojiri katika kaunti ya Kisii. Kombo Alfayo.
Ni Kajetano Bosire. I'm a patient ya dialysis for the last 2 years, and we have been using NHIF, which has been going on very smoothly. Now, there is this new system that has come, SHA. We have tried to register and it's not completing. But it's not going through. We don't know whether it is the system that is down or it's the system that the software that is not complete. Now, we thought if that the government never took us to SHA, it is we who registered personally. Yeah.
Naam, asante.
Hong. Nimekuwa patient wa dialysis na hii mfumo mpya wa SHA umekuwa na kazi ngumu sana. Kuregister una register tu vizuri, inakutumia uweke ID number, unaweka ID, inakuambia uweke phone number, unaweka phone number. Inafika mahali ya OTP. Saa ile inakutumia 1 hour later. Ukienda kuweka isha expire na system nakwamia hapo. Uoga ni maisha yetu tunategemea dialysis. Na kuja mara 2 kwa wiki, 8 kwa mwezi. Sasa tunahofia maisha yetu sasa imekuwa hatarini.
Naam, asante sana PauKirobi. Kama ulivyoweza kusikia tu, ndizo baadhi ya hisia za wakazi au wagonjwa ambao wanategemea pakubwa au wamekuwa wakitegemea pakubwa bima hii ya afya ya NHIF, na hasa siku ya leo imepata mpito mkubwa.
Naam, asante sana Kombo Alfayo.